Paula, za masiku, unaendeleaje? Natumai uko mzima kabisa. Sikutarajia kukuona hapa. Vipi, unafanya kazi hapa siku hizi? Umeajiriwa hapa? Vipi maisha yako lakini?
Sam, ulitarajia unione wapi? Wapi pengine ambapo ulitaka kuniona baada ya kuharibu maisha yangu? Sam, nilikupenda kuliko kitu kingine chochote. Ukanitupa kama karanga ambazo zimevunda. Sam, ukamchagua yule mwanadada ambaye ulimwona ni bora kuliko mimi Paula. Uliniona kama vile ni takataka. Leo unaniuliza vipi za maisha yangu? Unataka kujua maisha yangu unaendeleaje, ya kusaidie nini? Eh? Mimi mwenyewe nimeshangaa kukuona hapa. Kwa taarifa yako, sio Paula yule wa jana ambaye ulimwona kwamba akiwa analia. Nimekuwa Paula mwingine, Paula mpya. Paula ambaye nina nguvu na ninajua ni nini ambacho nakitaka. Paula ambaye nisiyelilia wanaume wasionitaka. Ndivyo nili.
Paula, katika haya maisha sio kila kitu ambacho unakitaka ni lazima kiwe. Unatakiwa uelewe hivyo. Mahusiano sio uadui. Sikuvutiwa kuwa na wewe. Ni hivyo tu ilikuwa. Na moyo ndo ambao unachagua. Ulitaka nikuoe nikuweke ndani alafu niwe na kunyanyasa? Ama ulitaka nifanye nini? Paula, wakati mwingine ni bora umshukuru Mungu kwa hata alivyokuepusha katika maisha yangu. Yawezekana labda ungepata shida, yawezekana labda ungeteseka, yawezekana labda ungenyanyasika. Sasa mimi sijui kwa nini unapata hasira na mimi, na nilikwambia ukweli, sikutaka kukuzungusha wala sikutaka kukufanya kwamba ujisikie vibaya. Hapana, moyo wangu haukukupenda na haukutaka kuwa na wewe kama mke na mume. Sioni baya hapo.
Haya, tutaona utakapofika. Moyo wako haukunipenda ama uliniona kwamba mimi sio mrembo, ha? Ukawa tu unanitumia na kunipeleka vile ambavyo unavyotaka. Ukaniona kama mjinga vile kwa sababu nilikuwa sina chochote. Ulinichukulia kama vile nilikuwa nakuona tu takataka ambayo iliyokosa mahali kwa kupelekwa. Sikiliza nikwambie Sam, unafiki sitaki katika maisha yangu, katika mahusiano ambayo niliwahi kupoteza direction ni katika mahusiano ambayo niliingia na wewe. Najuta hata nilikuwa nalilia kitu gani. Sikioni kitu ambacho nilikuwa nalilia. Na kwa taarifa yako, siongei kwa sababu uliniacha. Naongea kwa sababu ninavyoona sasa hivi ni tofauti na nilivyokuwa naona kale. Kwa heri, endelea na maisha yako, kaa mbali na mimi.
Kwani huyu Paula amepatwa na nini? Mbona hajawahi kuwa hivi? Nini ambacho kimemfanya amekuwa hivi? Hapa kutakuwa kuna jambo. Huwaga ana majibu ya hivi. Nini ambacho kinamvuruga? Sijui, labda atakuwa amepata mwanaume zaidi yangu, ndio maana anampatia kiburi. Haya, maisha mema kwake.
Si kitu Benson, mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 ulitenda kosa. Ulichukua nyama ya mnyama pori na ukaweka katika gari la anayedaiwa kuwa ni wifi yako, anaitwa Helen. Unakubaliana na kosa hilo? Na kama unakubaliana na kosa hilo, unajua kwamba ulitenda kosa namba 242 katika kifungu kidogo cha sheria namba 5?
Ndiyo, nakubali, lakini sasa hivi najutia sana kwa nilichokifanya, kwa sababu sikujua kama kina madhara kiasi hicho. Na naomba wakili, naomba unisaidie sana. Na nilikuwa nafanya tu kwa ajili ya chuki, chuki ambayo nilikuwa nayo dhidi ya mke wa kaka yangu, na nilikuwa nakasirika kwa sababu amechukua kila kitu cha kaka yangu na hatukubahatika kupata kitu chochote. Wakati kaka yangu alimuua baba na mama yangu ili aweze kupata zile mali, na sikuwahi kupata chochote. Sisemi kwamba nilifurahia kitendo ambacho kaka yangu alikifanya, hapana, lakini niliona kama nastahili kupata mali yoyote.
na umaskini niliokuwa nao niweze kujikwamua, lakini haikuwa hivyo. Tafadhali sana wakili, nisamehe kwa hilo. Najua.
Si kitu, umekutwa na hatia ya kuchukua nyama pori bila kuwa na kibali, na mahakama inakuhukumu kifungo cha miaka 2 ama faini ya shilingi milioni 3.
Raju, Raju, umenivua nguo huko barabarani, umenivua nguo. Mume wa Hamida umetokana naye wapi? Umetokana wapi na mume wa Hamida? Mama Lorenzo, siwezi kutembea vizuri tena huko barabarani, nikipita wananisota vidole, wanasema mwangalie Mama Lorenzo anajidai kwamba yeye ni mkorofi, mjukuu wake mwenyewe anamshinda, amempandia kichwani. Raju, nikuulize tu, Mungu amekupa hivyo vitu kama zawadi. Mungu amekupa hivyo vitu, sio kila ambaye unayemkuta unanyanyua mguu juu. Eh? Raju, Raju, hivi wewe una pepo la ngono nikupeleke ukaombewe? Una pepo la ngono? Kuna sehemu ambapo yani labda mimi na mama yako tulikosea. Eti kuna sehemu ambapo mimi na mama yako tulikosea katika kukukuza. Raju, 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 mume wa Hamida umetokana naye wapi? Umetokana Bibi, wananisingizia mimi siko hivyo. Bibi, sasa hivi nimeokoka. Bibi, kweli tena wananisingizia. Yule kaka alinikuta barabarani akawa ananiuliza swali. Nilijua tu watasema kwamba mimi natembea na mume wa Hamida, siwezi kutoka na mume wa dada Hamida. Bibi, wamenisingizia. Kweli tena bibi, mimi nilikuwa nyumbani muda wote na ilikuwa ni siku zile umenituma gengeni kule soko kuu. Na bibi, ngoja nikwambie ukweli. Yule baba kweli alikuwa ana jambo lake na mimi, lakini mimi nilikataa, nikamwambia mimi bado mdogo na bibi yangu hataki nifanye hayo. Nilijitahidi nikakimbia. Bibi, ni kweli nakwambia tena.
Hivi Raju, unaniona kama mimi ni mjinga? Unaniona kama unaweza ukamdanganya Mama Lorenzo? Eti sikiliza nikwambie Raju. Sasa kwa sababu umeamua kutembeza hicho kitu ambacho umepewa na Mungu, umeamua kuwapa wakanyofoe nyofoe, pirimize huko, waamue wanachokitaka. Sasa sikiliza nikwambie, kwanza sasa hivi hapa nyumbani hutokula, hakuna sabuni ya kufua wala hakuna kitu chochote. Umeniona kama mimi Mama Lorenzo ni mjinga sana? Yani unaweza ukakaa ukandanganya. Sehemu ambapo umelala wewe ndipo nilipoamka. Usisahau mimi niliwahi kuliona jua kabla yako, na hata iko kitu ambacho unakitembeza hata mimi ninacho. Lakini bibi yako hujawahi kuniona hata siku moja. Kila mahali ninakaa mguu pande, mguu pande, yani kila mahali, kila mwanaume ninayemuona ni kutetemeka tu. Raju, watakuchoma moto.
Na mimi Mama Lorenzo sitolia hata kidogo.
Atalia yule mamako na makamasi mpaka kwenye mdomo, lakini sitolia hata kidogo, hata kidogo.
Marco, mbona kama sielewi mume wangu? Kwani huyu Maria ana matatizo gani? Eti mbona anakupigia kila muda na anasubiri mpaka ifike saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9? Si mnaonana kila wakati kazini? Eh? Marco, nilishakwambia mimi sitaki kumuona ama kuona hizi simu za huyu Maria na SMS zake zinanikera mume wangu. Hebu angalia namna gani ambavyo utakavyo solve hili tatizo. Yaonekana yule mtoto labda kuna kitu ambacho ulimwahidi. Labda mimi sijui Chantel, lakini wewe ndo ambaye utasolve hilo tatizo. Haiwezekani yani wewe mfanyakazi wako awe anakufanyia hivyo na huna njia yoyote ya kuweza kufanya. Mimi siamini hilo. Hebu tafuta njia ya kuweza kufanya, kwa sababu huyu mtoto sasa amekuwa ni too much. Yaani utasema anatumwa vile. Marco, kuwa makini sana na huyu binti. Sana yani.
Chantel, mpenzi wangu, ni kweli huyu binti amekuwa akinisumbua mara kwa mara. Yaani amekuwa yani ni kama sijui, yani kama anatumwa ili aweze kutusambaza. Lakini mimi tayari nilishamwambia ukweli kwamba wewe ni mke wangu na nitakuwa na wewe kila wakati katika maisha yangu. Sioni haja ya kukaa na sisi eti tunaanza kumuongelea kale kabinti kadogo. Tunakaongelea kakazikani. Kameshaacha kazi pale Joseph Enterprise. Sijui kameenda wapi. Nitakachokifanya kwa sasa naona tu nibadilishe namba, kwa sababu Huu usumbufu hautoisha. Kale kabinti ni ka stubborn, hakawezi kukubali, na kanaonekana kama vile kalikuwa kameshanipangia mipango ambayo hata mimi siijui. Sina kitu chochote ambacho ninachofanya ama nilichomwahidi Maria. Ni basi tu anajichetua akili, anazima.
Baba, tafadhali sana. Nimekuita hapa baba kwa sababu mwenzako mimi nina matatizo. Baba yangu nina matatizo. Na haya matatizo yamenikaa mpaka kwenye kichogo. Baba, kuna mwalimu kule shuleni nahisi anataka kuniharibia maisha yangu. Hanioni jinsi ambavyo nilivyotembea muda mrefu mpaka hapa nilipofika. Anafikiri tu anaweza akaharibu maisha yangu, yani hivyo tu. Huyo mwalimu baba ananitaka. Tena ananitaka kweli kweli baba. Na huyo mwalimu mimi nishamwambia kwamba simtaki. Baba, huyo mwalimu anatembea kila mwanafunzi. Nasikia kila mwaka ana wapenzi wapya pale shuleni. Yaani anajibadilishia kama nguo. Na ukikataa anakuharibia maisha yako shuleni kwa sababu anakufelisha. Baba, mimi nimesha mjua huyo mwalimu na amekuwa akinisumbua sana. Anajidai kama anazima data baba. Anajidai kama anajitoa ufahamu. Sijui babangu unanielewa. Lakini baba, huyo mwalimu nimempangia mpango kabambe. Nataka nimnyoshe.
Sikinde, sikukupeleka shuleni mama ukaanze kupigana na walimu. Eh? Yaani tayari wewe na mwalimu mmeanza. Sikinde, sikiliza nikwambie, mimi mzee Grayson nimekuamini sana mwanangu. Nimekuamini mama. Naomba usiende kule ukazitupa nguo za baba yako ukamwacha utupu. Ni laana, ni laana mwanangu. Umesikia mama? Sikinde, ukiona mtu anakuletea ujinga, niambie mimi baba yako, najua namna gani ya kuenda kufanya. Sikinde, nataka usome mama, nataka usome. Najua ukimsomesha mwanamke umesomesha taifa. Najua mama utafika mbali. Sikinde mwanangu. Sikinde, niambie ukweli, huyo mwalimu na wewe hamjafanya kitu chochote. Niambie mama, nisije nikakukuta huko katika matatizo wakati nimekupeleka shule.
Tatizo lako babangu na wewe wa 19 kweusi. Baba sikiliza nikwambie. Mimi sijaenda pale kupigana na mwalimu. Kwanza mimi sio bondia baba yangu. Nikwambie tu ukweli. Yule mwalimu mimi anataka kunizingua. Kama nilivyokuambia babangu, yule mwalimu anajizimisha data. Na yule mwalimu mimi nitamwashia data na dunia nzima itamjua. Baba, ninachotaka kukifanya mimi, ninachotaka wewe uniunge mkono. Chochote nitakachokifanya. Lakini babangu nijue kwamba wewe uko nyuma yangu, unanisapoti. Baba sikiliza nikwambie, mimi nimeshapitia maisha magumu sana. Naijua njaa baba yangu. Nimekaa huko mtaani babangu, hata hela ya kula ilikuwa ni shida. Baba yangu nimeteseka, maisha yalikuwa magumu, nikwambie sijui kama kitu gani. Baba mimi siwezi kufanya ujinga hata kidogo. Umesikia baba? Kwa hiyo baba, hichi ninachokwambia nina uhakika nacho baba yangu, eh? Ngoja utaona. Siku mbili hizi baba, nakwambia utaona. Nitawasha data ndindindi, dunia nzima itamjua yule mwalimu. Yes, anajidai mshenzi, mie mshenzi baba yangu zaidi ya yule mwalimu.
Sikinde, unapoongea na mimi ujua unaongea na baba yako. Unaniambia 19 kweusi. No kitu gani? Anasema data. Unaniongelea misemo ya kwenu ya kihuni. Jua unaongea na baba yako. Uongee vizuri. Najua wewe ni mtoto wa mtaani, lakini kuna maneno unayotakiwa kuchunga na kuchagua pindi unapoongea na mimi baba yako. Unafikiri mzee Grayson kila wakati nimekaa hapa Sikinde kukusikiliza ngoma zako za hapa na pale? Ninachotaka kukiona mwanangu ni mitihani ambayo imetoka shule na umefaulu. Hayo mengine mimi sitaki kuyajua. Mimi kama utafanya ni kitendo cha kishujaa, nitakuwa hapo nyuma yako. Lakini kama sio kitendo cha kishujaa, hutoniona mzee Grayson ni kama yule kaka yako mjinga mjinga aliyeamua kuchagua maisha yake. Ndivyo nilivyomwacha akaenda na maisha yake. Yeye alijidai yeye ni kichwa ngumu, anaweza akaamua chochote kile ambacho anakiweza. Nikamwambia haya, sasa nenda chagua maisha yako na uende. Sasa hivi analalamika baba anipendi. Angalia na wewe.
Pole baba yangu, nilikuwa najitahidi tu niweze kukuelezea. Pole baba, sikutaka kukupandisha sukari wala presha baba yangu. Haya baba, kama hautakuwa unanisapoti, lakini basi mimi nitalifanya mwenyewe ili kuweza kukomesha tabia kama yule mwalimu. La sivyo ataharibu wanafunzi wengi sana na atawapatia shida nyingi, na siwezi kuruhusu hilo. Watu wakawa wanafaulu kwa kuto kutumia akili zao, wakatumia sehemu nyingine ili kuweza kufaulu. Siwezi kukubali. Vipi, Mbona umekuja nyumbani kwangu sasa hivi? Una kitu gani ambacho kimekuleta? Eti Dalinda? Vipi? Mbona unalia? Eh? Ushasababisha majanga eh? Vikombe vishaanza kuburuzana. Sikiliza nikwambie dada yangu, mimi mwenyewe nina mambo yangu kibao kwenye akili yangu. Tafadhali usije ukanijazia mengine kabisa, kwa sababu vitu viroja ninavyoviona vimenitosha. Hayo mengine naomba umpelekee na mama, kwa sababu we na mama mnaelewana sana, na ndio maana mnakaa pamoja. Wewe ndo mtoto wake, sisi wengine wa kuchovya. Haya, una shida gani? Kama ni matatizo yako, hata mimi na ya kwangu. Ukae tu ukijua hilo, maanake hilo chozi ninavyoliona msaada wake sidhani kama Adela nitakuwa nao dada yangu kabisa, nikwambie. Adela, nikaribishe hata ndani mdogo wangu. Huwezi amini, mambo kwangu yamekuwa magumu. Yule mwanaume ameshtukia ujauzito sio wa kwake. Adela mdogo wangu alivyonifukuza kama mwizi, kama mwizi. Huwezi amini, yani hata amekaribia kunipiga. Adela, mimi hii mimba siwezi kukaa nayo, nikamzalia yule mwanaume siwezi. Napata wapi nguvu? Napata wapi nguvu? Mdogo wangu, najua na matatizo yako, lakini tafadhali naomba unisindikize hospitali. Nilijua nimebeba mtaji, lakini kumbe huu mtaji sio. Mwanaume wangu Bobu ni tajiri, lakini nimempoteza.